Nimekutoa sehemu ile kusudi nikulete mahala hapa tuzungumze, tuone ni jinsi gani tutasaidia hii clan ya Beka Clan.
Nashukuru sana mtume kwa kuja kunisaidia, kwa sababu nilikuwa nashindwa. Ndio nimewezana na Peter, nimejaribu kadri uwezo wangu kumfukuza, ila nilikuwa na wasiwasi ya kuwa nitaweza kusaidiaje Kioko kuhusiana na vile ambavyo amechukuliwa.
Kwanza nataka ile safari mlioiandaa muifanikishe, na wewe uwe nahodha wa ile safari, maana hao vijana wanafaa wakombolewe ndani ya yale maji na mapepo yarudi baharini.
Ndio, nimekuelewa mtume. Hiyo safari nimeshaiandaa kwa sababu safari tayari iko tayari mtume, iko tayari, na nikidhani nitakuwa naanzisha safari hivi karibuni. Safari itakuwa inaanza.
Unachokifanya makosa ni kuichelewesha hiyo safari, maana kipindi unachelewesha ndipo wanaenda kujikusanya na wanakuja wengi zaidi na wanapata nguvu nyingi zaidi za kukupigana na wewe.
Ndio, naelewa mtume, naelewa, na nilifanya hivyo kwa kusudi ya kuweza kumpata Kioko, ila Kioko ni rahisi sana, nitampata leo. Safari itaanza rasmi mtume, usiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu niko tayari kuwapeleka.
Kwa hivyo nakupa uwezo unaostahili, enda nao, enda nao, kaungane nao, wasaidie sehemu husika, na huko ndiko nilikokuambatanisha nao, nenda kawasaidieni.
Sawa mtume, kwa msimamizi wa Brian nitaweza kuwasaidia, kwa sababu Brian ndo amesimama na hii safari na ameiandaa mwenyewe, ameng'ang'ana mpaka hii safari anakishi kwa salama, na usiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu ni lazima tawakomboa. Ila mimi nilikuwa na ombi moja ya kuwa kule Mombasa, tafadhali mtume uje unisaidie, kwa sababu itakuwa ni kazi rahisi, ukuje unisaidie ili kazi iwe rahisi kidogo.
Nitakuwepo, nitakuwepo.
Sawa,
Kwa hilo toa wasiwasi, maana nitakuwepo, nipo kwa ajili ya kusaidia nafsi, na mimi lazima nisaidie nafsi.
nashukuru. Sawa, nashukuru mtume, asante sana.
Una swali lingine?
Swali lingine mkuu ni kusimama tu na Beka Clan yote kwa jumla, kwa sababu ndugu yako Beka ni mgonjwa sana, inafaa nimuokoe haraka iwezekanavyo. Alafu ukiongeza Kioko bado, na nikuulize swali vipi kuhusiana na huyu Peter, kwa sababu Peter mimi sioni kama ni Peter mwenyewe au mimi kidogo nina dukuduku kwa kuwa nashindwa ni nini kinaendelea, kwa sababu siwezi kuelewa ni Peter ndio shetani au Peter nini. Unajua mimi hata mimi mwenyewe nakosa jibu mtume.
Nimekuelezea nikakwambia wachukue na uambatane nao wote mpaka Mombasa. Ukifika baharini nitakupa maelekezo, lakini nafahamu hautaweza kubebana na Peter kwa sababu anatumikia kichawi, lakini kwa nguvu ulionayo utaambatana na Kioko, na utakapofika kule Mombasa watakufuata wenyewe. Watakapokufuata utapata ruksa ya kuangamiza. Nahisi umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mtume, na kwa kuwa umenieleza hivyo, mimi sina wasiwasi wowote, kwa kuwa hata huyu Peter akikuja huko akijikoroga ajilete, nitamchanganya na Kioko, kisha nitajaribu kumsaidia, kwa sababu nitajaribu kumtumbukiza ndani ya baharini, kwa sababu najua ni lazima atanifuata, na hilo nilikuwa nalo akilini, lazima Peter atanifuata.
Kwa hivyo mimi wasiwasi wa kwenda huko mimi sina. Jambo lingine mkuu ni kuhusiana na walimwengu. Jana wakati ambapo ilikuwa siku gani ambayo ulikuwa unaongea na walimwengu? Walimwengu walalamika sana, wengine wanasema ya kuwa uwasaidie, na usaidizi wengi sana nimeona wakipigia Brian wamemrudishia shukurani, wanasema ya kuwa wameweza kusaidika kwa mkutano ambao mlitengeneza na Brian. Huu mkutano ulikuwa mkutano ambao mitume wote walifurahia, na kwa kuwa wewe ndio mkuu wetu, ningeomba tu uzidi kuwaponya, kwa sababu unajua unaweza nituma mimi niweze kufanikisha ile malalamishi wanaleta kwako ili usaidie. Tafadhali mtume, nilikuwa naomba kama malalamishi kama yatakuwa mengi, waendelee kusaidia wengi, kwa sababu ni wengi wametembea kwa Brian jana. Nimetoka kuona Brian leo asubuhi. Ni wengi ambao wanasema wamesaidika, ni wengi ambao wanarudisha shukrani, wanasema
Heshima, shukurani zikamrudie Mwenyezi Mungu, maana mimi ni chombo tu, anayetenda ni Mwenyezi Mungu. Ninachotaka kuambieni ni ya kwamba nenda kule duniani kasisitize, sisitiza, waambie zile nambari ambazo niliwapa wakazifanyie kazi, maana hizo nambari ndizo zilizobeba baraka zao, ni imani na maombi.
Sawa, mimi nitawaongelesha watumishi wa Mungu, usikuwe na shaka kwa hilo mtume. Nambari zao lazima watazifanikisha. Lazima watazifanikisha kwa sababu najua hao wataweza, wanataka usaidizi na lazima watasaidika. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi wowote, najua watafanikisha nambari zao na wataweza kusaidika.
Una swali lingine?
Swali la mwisho ni kusimama tu na mimi kwa hii safari, kwa sababu ni safari ambayo imeandaliwa na mtu mmoja, si watu wengi, ni mtu mmoja ambaye ni Brian, na anahakikisha ndugu zake wako sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba katika hii safari uweze kusimama na mimi kabisa, unitie nguvu, niweze kusaidia huyu kijana aweze kufikisha wenzake salama na aweze kuwaponya, kisha nitarudisha shukurani zote kwako nikiona ndugu zake wamefurahia na wamerudi kuwa pamoja.
Tuko pamoja. Kwa hiyo unalostahili kufanya ni usimame kidete na moyo, maana atasumbuliwa na atasumbuliwa zaidi, na akiteketea mwili wake unaweza ukayumbishwa, maana yeye ana mwili wa damu na nyama.
Sawa mkuu, mimi nitasimama na yeye, nitaweza kumsaidia nihakikishe amefikisha wenzake salama. Hilo utaniachia niweze kusimama na yeye, kisha wewe ukuje unitie nguvu ili niweze kusimama na yeye zaidi.
Naam, nahisi umeweza kunielewa. Msaada wote utakaohitaji kutoka kwangu usisite kuniita. Nahisi unanielewa.
Ndiyo, nakuelewa mkuu, na sita lolote kuja kueleza, kwa kuwa lazima kwa usaidizi kwa kuwa mimi nifanikishe jambo lazima nikushirikishe, uwe ndio utakuwa unanipatia maelekezo. Lazima chochote ambacho nitakuwa nacho nitakuwa nashirikisha kwako mtume.
Una lingine la kuniuliza kabla niondoke?
Sina lingine la kuuliza kwa kuwa hilo ndio tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua kwa hii safari. Sina lingine la kuuliza ila maombi tu mtume, kwa familia zote, na amani ibaki katika familia zote.
Amani ya Mwenyezi wetu Yesu Kristo ikakuvilie na iwe nawe. Mimi naenda, kuna misheni lazima nifanikishe siku ya leo, na niwacha nikwambie, nimeweza kusaidia watu 30 siku ya jana, wamepata uponyaji kwa mambo yao. Nimeponya familia 5 na watu binafsi waliozidi 25. Sasa nenda kasambaza huo ujumbe, waambie wakakutumie jinsi walivyopata uponyaji, kisha kazungumze na watu wa Mungu ili uwatie moyo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Amina, nashukuru Mtume. Asante sana Mwenyezi Mungu. Hatimaye safari imeandaliwa. Hatimaye safari ambayo ilikuwa imeandaliwa ya vijana Beka Clan hatimaye iko tayari. Nashukuru sana. Pita, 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 tutakutana na wewe. Leta kiburi na mimi nikuangamize. Nakuja kumchukua Kioko, upende usipende, lazima nimuokoe. Leta kiburi nikunyoe manywele yako. Leta kiburi nikuchane chane. Leta kiburi nikuvunje vunje. Nakuja kumchukua Kioko popote ambapo ako. Najifanya mjeuri, basi leo nitakuangamiza, mpumbavu, jinga wewe. Na kufuata popote ambapo uko, lazima.